Takriban kilomita 56 mpaka 60 kufika hapa kilipo kituo cha afya cha Msolwa, kama ukiwa unatokea zilipo ofisi za Manara TV Salama Tao jijini Dar es Salaam. Na kama Manara TV tumetia nanga eneo hili ambacho ndipo kilipo kituo cha afya cha Msolwa, na hapo awali tulikujuza kuhusiana na taarifa ya vifaa tiba ambavyo vililetwa katika kituo hichi cha afya na mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani Hawa Mchafu, na vifaa hivyo kukataliwa na mkuu wa wilaya Bi Hadija Nasri. Na sisi tuko hapa kama Manara TV kufahamu kituo hichi kinafanya vipi kazi, lakini baada ya vifaa hivyo kupokelewa, kwa sababu diwani wa kata hii ya Mbezi ambaye ni Rashidi Selungu alizungumza kuhusiana na vifaa hivyo atavipokea kwa niaba ya madiwani wenzake, lakini atavipeleka ngazi za juu za CCM. Tupo hapa kama Manara TV kufahamu vifaa hivyo vimefikia wapi, lakini pia mbali na hivyo tunikumbushe kwamba kituo hichi cha Msolwa ni miongoni mwa vituo ambavyo vilijengwa na serikali kutokana na fedha za miamala ya simu, kwa maana ya kwamba tozo. Na mimi ni Yusuf Joel, niko hapa kukuletea taarifa kuhusiana na kituo hichi cha afya cha Msolwa kilichopo kata ya Mbezi, halmashauri ya wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Baada ya kufika kwenye kituo hichi cha afya cha Msolwa, nilimtafuta diwani wa kata hii ya Mbezi iliyopo halmashauri ya Mkuranga, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani, na ameitikia wito wangu na tayari niko naye hapa pembeni. Niko naye hapa kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kituo hichi cha afya cha Msolwa ambacho kimejengwa, na atatuambia kimegharimu kiasi gani. Kama nilivyokujuza hapo awali, ni miongoni mwa vituo ambavyo vilijengwa kutokana na fedha za tozo za miamala. Mheshimiwa, habari za wakati huu?
Nzuri tu, karibu sana katika kata ya Mbezi, kijiji cha Msolwa, halmashauri ya wilaya Mkuranga. Karibu.
Okay. Wananchi wa kata ya Mbezi wanasemaje bwana?
Wananchi wa kata ya Mbezi wanamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia miradi ya maendeleo. Changamoto ni nyingi, lakini Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kutafuta namna nzuri ya kuzitatua changamoto. Kama unavyoona hapa, hichi ni kituo cha afya ambacho tumeletewa fedha za miamala ni za tozo ya miamala na Mheshimiwa Rais, na kwa kadri siku zinavyozidi kwenda tunaendelea kupokea fedha zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba hichi kituo cha afya kinakuwa imara. Lakini katika afya sio hichi tu, ina maana kuna zahanati ambazo zinaendelea kujengwa. Laiti kama ukipata muda tungeweza kwenda kukuonyesha zahanati zinazojengwa na mambo mengine, madarasa na vitu vingine. Kwa hiyo watu wa Mbezi wanamshukuru kwa kiasi kikubwa sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla.
Pengine tuzungumzie kwa ufupi sana kuhusiana na mradi huu wa kituo cha afya ambao umetekelezwa kwenye kata yako na wewe kama diwani. Pengine mradi huu ni miongoni mwa, naweza kusema ni miradi mikubwa ambayo imetekelezwa kwenye kata yako. Imegharimu kiasi gani mpaka kukamilika kwake mpaka hivi sasa tunavyoona kuna majengo?
Mradi bado haujakamilika kitaalam, bado yapo majengo mengine ambayo yanahitajika, lakini kwa sasa hapa kama unavyoona tuna majengo takribani sita hivi matano, yani nazungumzia sita pamoja na kile kichoma taka, lakini majengo hapa yanaonekana ni matano. Huu mjengo hii project yote ya kituo cha afya Msolwa mpaka sasa imeshagharimu takriban shilingi milioni 542 kwa kumbukumbu nilizokuwa nazo. Lakini hata hivyo bado kuna majengo mengine yanahitajika. Kwa hiyo ni project kubwa ambayo itakayochukua pesa nyingi zaidi kulingana na wakati ambao tuliokuwa nao.
Na wakati ule mbunge wa viti maalum Hawa Mchafu wakati anakuja kuleta vifaa tiba, tuliona kuna baadhi ya madaktari, kwa maana kwamba hichi kitu tayari kimeanza kufanya kazi au kinafanya kazi bado kama zahanati.
Kiukweli kituo kimeanza kufanya kazi, lakini bado kina changamoto nyingi. Kama unavyokiona hapo, hakina umeme, hakina vitu vingi zaidi. Hata wataalamu ambao walielekezwa huku na wizara kuja bado wote hatujaanza kuwatumia, tunao watatu tu hapa. Kwa kiufupi kituo chetu kimeanza kufanya kazi, lakini kinatoa huduma za kizahanati zaidi. Kwa hiyo ndio maana hata leo Jumapili kwamba kimefungwa, hakitoi huduma za kituo cha afya. Kwa hiyo inatoa huduma za kizahanati zaidi.
Sawa, nikupongeze kwanza kwa kusimamia mradi huu kwa sababu ni miongoni mwa miradi mikubwa ambayo nimezungumza hapo awali ambayo ni mikubwa sana kwenye kata hii ya Mbezi. Natamani sasa uliweke hili sawa. Baada ya mbunge wa viti maalum Hawa Mchafu Kuleta vifaa tiba ambavyo katika mazungumzo yake alisema kwamba ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba vituo vyote vya afya vinakuwa na vifaa tiba vya kutosha kuhakikisha kwamba vinatoa huduma zilizo bora kwa wananchi. Ilitokea sintofahamu kwa maana kwamba kuna mgogoro ambao ulitokea wakati ule, kwa maana kwamba katazo la mkuu wa wilaya vifaa vile visipokelewe, na licha ya kuwa ni katika juhudi za kumuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kusimamisha sekta nzima ya afya. Pengine Watanzania wanatamani uliweke sawa kwa sababu iliibuka sitofahamu.
Kimsingi kwamba kweli vifaa vile tulipokea maelekezo kutoka kwa wataalamu waliokuwepo pale kwenye kituo cha afya kwamba wamepewa maelekezo na DMO kwamba wasivipokee. Mimi kwa niaba ya wananchi wa kata ya Mbezi, kwa niaba ya madiwani wenzangu ambao tulikuwepo pale, niliamua kuvipokea. Niliamua kuvipokea kwa sababu mimi ni mwakilishi wa wananchi wa kata ya Mbezi. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kanuni za chama chetu, kanuni za maadili zinanipa nafasi ya kutafuta wafadhili sehemu mbalimbali. Lakini pia mimi ndio nakuwa msemaji mkuu katika ile kata husika. Kwa hiyo kimsingi kwamba nilishatanguliza maneno yangu na maombi yangu kwa mheshimiwa mbunge muda mrefu. Nilikuwa nikimweleza changamoto nyingi zilizokuwepo, zile ambazo anaweza akazisemea maeneo mengine na zile ambazo anaweza akazitatua yeye, basi ili tuweze kufanikisha katika kuwatumikia Watanzania, ili kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa kuwa sisi ndio wasaidizi wake tuliokuwa huku. Kwa hiyo pindi alivyonipigia kwa ajili ya kuja kuniambia hilo jambo la hizo shuka, mimi kwangu lilikuwa ni jambo jema na niliona kwanza ni jambo zuri na ni mtu ambaye kumbe yote ninomwambia anakuwa anayaweka kwenye mazingatio. Kwa hiyo nilimsubiri. Sasa mimi kwa nafasi yangu diwani na utaratibu wangu ambao unanilazimisha kufanya, awali nikamfahamisha mtendaji wangu wa kata ambaye ndiyo mtendaji wangu mkuu wa shughuli zote za serikali katani kwangu. Kwa hiyo nikamfahamisha kwamba tuna ujio wa mgeni. Kwa hiyo yeye ndiyo atazipeleka taarifa zile chini na yeye ndiyo atazipeleka taarifa zile juu. Na huyu mtendaji wa kata ndio kiunganishi, kwa sababu yeye pia ndiyo mwenyekiti wa kamati ya usalama ya kata. Kwa hiyo kwa nafasi yake ya kamati ya usalama ya kata anaungana na mwenyekiti wa kamati ya tarafa, kamati ya usalama ya tarafa pamoja na mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya ambayo ndiyo DC. Kwa hiyo taarifa hizi zinaweza zimemfikia kutokea chini. Lakini pia huyu mimi pia nikakitaarifu chama changu kwenye ngazi husika ambayo ni kata yangu ya Mbezi. Kwa hiyo nikaongea na mtendaji mkuu wa shughuli zote za chama ambaye ni katibu, nikamfahamisha ujio wa mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo yale ya mheshimiwa mbunge sasa ya kutoa taarifa yalibaki kwa ya kwake, kwa sababu yeye anatokea mkoani, kwa hiyo alitakiwa utaarifu mkoa na utaratibu mwingine ufate. Kwa hiyo kwa maelezo yake yeye kama mlivyomsikia katika mazungumzo yake ya awali alifuata utaratibu. Kwa hiyo na mimi nathibitisha kwa 100% nilifuata utaratibu. Na mimi sasa nina vipindi viwili kwenye udiwani. Na vipindi viwili, temu ya kwanza 2015-20, lakini temu ya pili 2020-25 ambayo leo tuko mwaka wa 4 kumalizia temu yetu hii ya pili. Na experience ya kutosha. Sijawahi hata siku moja kuandika barua kumuomba mheshimiwa yoyote yule DC ama mbunge ama kupeleka halmashauri kwa ajili ya kupokea ugeni. Kwa sababu mfumo ulivyonielekeza mimi barua zote ziandikwe na zipitie kwa mtendaji wa ile ofisi yangu. Kwa hiyo mimi ofisi yangu, mtendaji wangu mkuu ni mtendaji wa kata. Umeona? Kwa hiyo ninapopata taarifa ama jambo lolote nalielekeza kwake na yeye anafuata utaratibu. Kwa hiyo yeye ndio ana haki ya kumjuza DMO, yeye ndio ana haki ya kumjuza mkurugenzi, yeye anajua namna ambavyo kazi anavyofanya. Na hata hivyo yeye huyo mtendaji wa kata alinithibitishia kwamba taarifa zote zimeshafika na yeye amekuja na nilishirikiana naye katika kuzipokea hizo. Anadai utaratibu unamruhusu kufanya hivyo.
Sawa, baada ya kuvipokea vifaa vile kwa niaba ya madiwani wenzako, ukasema kwamba utavipeleka kwenye ngazi ya chama. Pengine mpaka sasa mmefikia wapi?
Bahati nzuri nimeshafanya mawasiliano na viongozi wangu wa chama katika nia njema tu wameniambia kwanza nisubiri na wao watanipa maelekezo ya namna gani mimi nifanye. Kwa hiyo kimsingi nasubiri chama changu Kitanielekeza, kwa sababu na viongozi wa chama ngazi ya kata na viongozi wa chama ngazi ya wilaya na viongozi wa chama ngazi ya mkoa. Kwa hiyo wao wakaona kwamba ni busara kwanza nisubiri wao watatoa maelekezo.
Okay. Sawa. Wakati wa mazungumzo yako unapokea hivyo vitu, najaribu kukumbusha watu ili tuweze kwenda sawa. Ulizungumza kuhusiana na changamoto ya kuwepo kwa sintofahamu ama migongano, pengine utaiweka hii sawa, kwa maana kwamba kumekuwa na maelekezo mengi sana ambayo pengine mkuu wa wilaya amekuwa akiyaingilia, hususan kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kwenye utekelezaji wa miradi. Pengine huu mgogoro ambao upo sasa hivi kati ya madiwani, watendaji pamoja na mkuu wa wilaya, chanzo chake nini hasa ambacho kinasababisha hayo yote kuendelea na kuwepo kwa makatazo ya kupokelewa kwa baadhi ya vitu ambavyo na kati inakuwa inapokea?
Chanzo chake mimi mpaka sasa naye vile vile ni kizungumkuti, siwezi kujua kwa sababu sisi wote tunajenga nyumba moja, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunamsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa mfano kama hizi shuka, kwa taarifa nilizopewa mimi ni shuka ambazo zinatoka kwa mama kwa ajili ya kuwaletea wananchi wa kata ya Mbezi. Sasa huwa mimi pia najiuliza ni nini hasa shida. Kwa hiyo kukaa kusema rasmi kabisa kwamba kuna jambo fulani ndio linasababisha hili, mimi kusema kweli sielewi, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye ni kiongozi ambaye ameletwa miaka miwili tu iliyopita. Mimi nipo katika hii nafasi kwa miaka zaidi ya 9 sasa. Kwa hiyo mimi sijajua nini hasa shida, japokuwa kuna mwendelezo wa matukio. Sitaki kuwazungumzia madiwani wenzangu kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake na namna ambavyo anamchukulia mtu. Lakini kuna majambo ambayo mimi yananitokea binafsi. Naweza nikakaa nikayaangalia katika jicho lingine la pili na la tatu kama diwani.
Kama diwani.
Kimfano katika hili la upokeaji wa vifaa hivi, kwangu mimi haikuwa issue ya kiasi hicho, kwa sababu sisi ni viongozi na yule mheshimiwa mbunge ni kiongozi na yeye pia ni kiongozi. Sikuona busara kuwaambia wananchi watukatalie hadharani.
Okay.
Lakini pia kwa bahati nzuri pia naye alitoa majibu hadharani katika mkutano wa hadhara. Anadai kwamba mimi mwenyeji nilipigiwa simu na nikasema kwamba siandiki barua na chochote sio na nini, maneno mengi yaliyozungumzwa, kitu ambacho sio kweli. Lakini kimsingi kwamba mimi binafsi sikuona logic yake, na hata kama tungezipokea wala lisingekuwa kubwa kwa kiasi hichi. Lakini pia yapo majambo mengine wakati tunajenga hichi kituo cha afya ilianza kipindi cha Mwenge kilitokea issue hapa ya document ambazo tayari tulishazisaini na mwisho wa siku zikaandaliwa nyingine nikatakiwa mimi nizisaini. Kwa uelewa wangu niliokuwa nao mimi sikuona busara kusaini zile document kwa sababu niliamini ni forgery. Kwa hiyo nilizikatalia zile
Na aliyezifoji ni nani?
kuziandika. Tuliambiwa ziandaliwe tena katika ngazi ya chini, zije katani zisainiwe na mimi nije nizisaini nikiwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Kwa nafasi yangu mimi diwani ni kamati ya maendeleo ya kata, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo na hizi pesa awali ziliingizwa katika akaunti yangu. Kwa hiyo mimi niliambiwa niandike document nyingine ambazo zinaonesha kwamba pesa zilitoka zinazofanana na zile ambazo tulizotolea fedha. Kwa upande wangu mimi likawa si jambo sawa, nikaligomea lile. Kwa hiyo katika vikao vya wazi aliwahi kumwamrisha OCD anikamate, lakini kwa bahati nzuri hakufanya hivyo OCD, ama aliingilia kati watu wengine kwa sababu chama kilikuwepo pale. Kwa hiyo hilo pia nalo lilitokea katika swala hili hili la kituo cha afya. Lakini pia lilitokea jambo la ujenzi wa VETA kwenye tarafa yetu hii ya Shungubweni, kata nyingine jirani. Tarafa yetu sisi hii ina kata mbili tu, ni tofauti ukilinganisha na tarafa nyingine ambazo zina kata 7, 8. Tarafa yetu sisi ina kata mbili tu. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kushirikiana zaidi, na huduma zitakazopelekwa tarafa moja basi zina uwezo mkubwa wa kusaidia tarafa nyingine. Kwa hiyo kule kulikuwa na mpango wa ujenzi wa chuo cha ufundi VETA tangu mwaka 2012-13, na eneo liliandaliwa, wazee wetu walitoa eneo kule na nini. Sasa ilipokuja kuingia fedha, basi wao wakaona sasa lile jengo halipaswi kukaa kule, na walihamishe sasa kulileta maeneo mengine, wakalileta Mkuranga mjini. Kwa hiyo naye pia tukashindana. Utaratibu uliotumika kwenye kuhamisha kwangu mimi niliuona haupo sawa, na namna ambavyo ilivyofanywa sikuona kama ni sawa, kama tulishapanga, na pia sababu zilizotolewa kuhamisha, ambazo yeye mwenyewe mkuu wa wilaya katika vikao vyetu vya ndani alivitamka, pia sikuviona kama ni sawa. Kwa hiyo katika hilo pia nalo aliamua kuniweka ndani, lakini alikuja na askari na akasema kwamba ataniweka ndani kabla ya kikao.
Sawa, kwa mazungumzo yako ambayo unazungumza, najaribu kutengeneza taswira kichwani, hususan kwa wakazi wa Mkuranga, hususan kwenye kata hii ya Mbezi. Pengine huu mgogoro ambao uliopo kati ya viongozi ambao ndio wasimamizi wa wananchi unawaathiri vipi wananchi hususan wa kata ya Mbezi, halmashauri ya wilaya ya Mkuranga?
Kwa watu wa kata ya Mbezi athari zipo, lakini naamini kwa sababu tuna viongozi madhubuti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wengine wa serikali watalitafutia namna ya kulisolve hili. Changamoto zinakuwa ni ndogo zaidi. Kimfano zile shuka zingekuwa zimefika hapa, basi zingeweza kufanya kazi, kwa sababu bado tuna shida ya vifaa tiba vingi tu, hatuna x-ray, hatuna na jengo lote tunavyoliona hili kubwa, lakini mpaka leo umeme bado haujaingia na unahitaji kiasi cha shilingi 900,000 tu ili kuweza kuingiza umeme. Kwa hiyo sisi vijiji vya kata ya Mbezi tumekubaliana tuchangishane ili tuweze kuingiza umeme hapa. Umeona? Kwa hiyo tunachangishana. Zipo changamoto wakati mwingine kuchelewa kwa mifumo ya utoaji wa fedha kwenye serikali za kijiji na nini, ndio zilizotufikisha hapa. Lakini mpaka leo jengo hili halina umeme, lakini pia halina vipimo vingine vyote vingi vile ambavyo vinahitaji matumizi ya umeme. Kwa hiyo changamoto ni nyingi na wanaathirika kwa namna moja au nyingine, lakini naamini chama changu kitaweka sawa hii situation yote.
Pengine wewe ni diwani ambaye ulichaguliwa ama upo kwa idhini ya wananchi wa kata ya Mbezi na upo kwa ajili ya kuwatumikia. Migogoro hii iliyopo ya viongozi inakupa picha ipi kama kiongozi ambaye unasimamia wananchi wa kata ya Mbezi hapa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga?
Mi shaka inayonipa kiukweli kabisa, inafika kipindi najiuliza, kwani kuna mtu ambaye ana maslahi tofauti na haya ambayo tunayo ya kuwatumikia wananchi? Kwa hiyo ndio shaka, kuna personal interest, kwa sababu kama lengo ni kuwatumikia wananchi, mwenzio amekimbia kushoto ameleta hichi, na wewe umekimbia kulia umeleta hiki, na wote tuko pale na tuna haki kikatiba kwa namna moja au nyingine. Wewe una haki kikatiba, mimi nina haki kikatiba, yule ana haki kikatiba. Kwa nini tusikutane katikati kuwatumikia wananchi? Tunaekeana vikwazo, tunaekeana vizingiti, kuna maslahi gani mengine? Kwa hiyo unapata wasiwasi kidogo na kuona kwamba kwani kuna nini kingine zaidi ya hichi ambacho tunachokipigania, kumpigania, kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia kuwapigania wananchi wa Tanzania. Kwa upande wangu mimi wasiwasi niliokuwa nao ni huo, naona huenda labda kuna watu wana interest binafsi, kinyume na hichi cha kumsaidia mama, kinyume na hii ya kuwatumikia Watanzania wanaoishi kata Mbezi na halmashauri kwa ujumla.
Okay. Sawa, natamani tuzungumzie swala hili ambalo nalo ulilizungumzia kuhusiana na hii migogoro ambayo inaendelea kati ya viongozi, madiwani, mkuu wa wilaya na watendaji. Hivi sasa tunavyozungumza, kwa mazungumzo ambayo umenipa sasa, inaonyesha kwamba kuna mgawanyiko wa viongozi, kwa maana kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wako kwenye upande wa mkuu wa wilaya na kuna baadhi ya viongozi ambao wako kwenye upande wa madiwani, kwa maana kwamba kuna mgawanyiko wa viongozi ambao wanasiani, kwa maana kwamba kila kiongozi anasikiliza yale ambayo anatakiwa kutokana na upande aliochagua. Pengine huu upande huu unajenga taswira ipi kwenye Chama cha Mapinduzi?
Mimi pia sitaki kulizungumzia hilo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu napenda nijizungumzie mimi zaidi kwamba kuna watu wako upande fulani ama kuna upande fulani ama kuna mgawanyiko fulani. Mimi sioni kwamba ni busara, na hata kama hupo basi chama changu kina uwezo wa kurekebisha hilo, lakini ninazungumzia yale ambayo yametokea, na kwa namna moja au nyingine nimeona, kwa sababu vyombo vya habari vilikuwepo wakati tunakabidhi lile jambo. Lile jambo likawa limekwenda public. Wapo watu wanaonihukumu mimi, huenda labda kweli sikufuata utaratibu, ama nimefanya vitu kihuni labda, lakini mimi nadhani hapo ndio maana nimekubali kuendelea kufanya mahojiano na wewe, ili pia jamii inayotuangalia na watu tunawaongoza waone kabisa kwamba mimi kwa upande wangu sina jambo ambalo nilikuwa nalo lingine zaidi ya kuwatumikia watu, na binafsi Nimefuata taratibu zote na nina haki ya kikatiba, kanuni zetu za maadili na miongozo yote kabisa inanipa uhuru wa kuomba misaada sehemu yoyote ile. Umeona eh? Nafuata taratibu na katika hizo taratibu basi mimi nazifanya kuanzia kwenye ngazi yangu ya kata. Kwa hiyo ngazi ya kata ndio itapeleka chini na ngazi ya kata ndio itapeleka juu kwa afisa tarafa, kwa DC, na matokeo yake kufanikisha jambo zima. Kwa hiyo sijawahi labda miongozo mipya kwamba inatakiwa mimi niwe na taarifa, niandike barua ya moja kwa moja kwa Mheshimiwa DC kwa majambo ambayo mimi nayatekeleza. Hili sijawahi kuliona kwenye andiko lolote za katiba ama kanuni ama miongozo, mimi sijawahi kuliona. Inawezekana likawepo lakini silijui. Sasa hayo mimi ndio naweza nikayazungumzia, lakini kuzungumzia mipasuko na nini na nini, hiyo mimi siwezi kuizungumzia kwa sababu sio msemaji rasmi wa chama. Mimi nazungumzia yangu yanayonihusu mimi kwenye kata ya Mbezi, kwa sababu mimi ni msemaji katika eneo hili, naweza nikazungumza.
Sawa. Miongoni mwa vitu pengine ambavyo ulivizungumza ile siku wakati mnapokea vile vifaa ni pamoja na kuwepo kwa mwingiliano, kwa maana kwamba mkuu wa wilaya amekuwa akiingilia sana majukumu ambayo pengine kusema hayamuhusu, kwa sababu yeye ni watendaji wake ambao ni wanamsaidia kuhakikisha kwamba wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pengine kama viongozi wa kata ya Mbezi, kumekuwa na mwingiliano namna gani ambao ulizungumza pale wa utekelezaji wa majukumu?
Mimi kwangu mimi naona ni uingiliano kwa sababu moja tu. Tukichukua mfano wa hili jambo lililotokea juzi, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Nikiwa mwenyekiti na katibu wangu ambaye ndiye mtendaji mkuu wa shughuli zote za kata za kiserikali. Kwa hiyo nilivyopokea taarifa kutoka kwa mbunge kwamba kuna kitu fulani kinatakiwa kufanyika katika eneo letu, mimi moja kwa moja nikamweleza mtendaji wangu mkuu wa shughuli zote za kiserikali pale katani. Kwa hiyo yeye ndio alikuwa responsible kupeleka taarifa sehemu nyingine zote. Mimi tena sikuwa mwenye kupeleka taarifa maeneo mengine. Na huo ndio utaratibu ambao mimi nautumia, kwa sababu yule mtendaji pale yupo kwa niaba ya mkurugenzi. Sasa unaponiambia mkurugenzi hana taarifa, yule mtendaji kata pale anafanya nini? Inapokwenda kwenye ngazi ya kijiji na mtaarifu mtendaji wa kijiji, kwa sababu mtendaji wa kijiji ndio mwakilishi wa mkurugenzi katika lile eneo husika. Lakini tunakwenda mbali zaidi, kwa sababu DC hana wawakilishi kwenye ngazi ya kata na ngazi ya kijiji. Kwa hiyo wawakilishi wake wanatumika wale wale maafisa waliokupo katika ngazi zile za kata na kijiji. Kwa hiyo yeye anaponiambia mimi sikuwa na taarifa, hatukumpa taarifa, wakati tuna mwakilishi wetu pale wa mkuu wa wilaya, tuna mwakilishi wa dedi ambaye mimi ndio nimempa taarifa na tukaarrange utaratibu wa kumpokea mgeni. Mimi sikumpigia simu mtu yoyote kuja kupokea pale, lakini mtendaji kata ndiye aliyefanya shughuli yote ile kuipokea pale, na mtendaji kata ndio mwakilishi wa mkurugenzi ambaye mimi nimepewa ili aweze kunisaidia kukamilisha majukumu yangu, yupo pale.
Sawa, katika kuhakikisha kwamba unaendelea kutafuta suluhu kama diwani ambaye kiongozi na wananchi wanakuangalia, ili kufuta hizi tofauti ambazo pengine zinaonekana kwa wananchi wako zipo kati yako ya wewe, utanirekebisha kama nitakuwa nakosea, kati ya wewe diwani na mkuu wa wilaya, kwa sababu hapo awali umezungumza kuna kipindi ilifika mpaka kakuweka ndani, kwa maana kwamba umekuwa ukionekana ni kiongozi ambaye umekuwa ukienda against ama umekuwa ukienda kinyume na maelekezo ambayo unakuwa unapewa. Pengine hili nalo liweke sawa kwa wananchi, isije kuonekana kwamba wewe pengine kuna interest zako binafsi ambazo zinakufanya wewe ukinzane na mkuu wa wilaya.
Mimi sina tofauti na mkuu wa wilaya, labda mkuu wa wilaya awe na tofauti na mimi. Na kimsingi mimi sina interest binafsi zaidi ya interest zangu ni kuhakikisha kwamba namsaidia Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nahakikisha kwamba naisimamia vizuri ilani yangu ya Chama cha Mapinduzi. Lazima nitekeleze vizuri ilani yangu ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba natatua changamoto za wananchi wanaoishi kata ya Mbezi na halmashauri ya wilaya ya Mkuranga kwa ujumla. Lakini binafsi kusema kwamba labda kuna jambo ambalo labda na maslahi, mgongano wa maslahi, kwa sababu hatufanyi biashara.
Unasema mgongano wa maslahi na
Mimi sifanyi biashara. Alkadhalika nahisi na yeye pia hafanyi biashara, labda iwe imejificha. Ni vitu tu, labda kuwe kuna sababu nyingine, lakini pia mimi ni diwani wa kata ninayemaliza muda wangu. Sifikiri kama na yeye anaweza akataka kata, sifikiri.
Wala sifikiri kama na yeye anaweza akataka jimbo ama viti maalum, kwa sababu tayari yeye ni DC. Labda humo ndio tungeweza kugombana. Kila mmoja yuko katika nafasi yake na anafanya kazi zake. Kwa hiyo mimi binafsi sina hilo. Lakini pia hili la kugombana, mimi na tabia na hulka ya kusimamia pale ambapo ninapoamini ni sahihi. Na kama kungekuwa na maelekezo before, mimi ningeatii, aidha mabaya ama mazuri, mimi nisingekiuka, ningeatii, na kama ningeyaona hayafai basi ningeyapeleka kwenye mamlaka husika kwa maandishi kwamba nimezuiwa kufanya 1 2 3 kwa maandishi. Lakini hakuna taarifa zozote official ambazo mimi zimenifikia zikinikataza kufanya jambo lolote katika kata yangu, kwa sababu na pia vile vile huwezi kunizuia kwa baadhi ya majambo, kwa sababu mimi nimepewa maelekezo na katiba ya nchi. Kwa hiyo hawezi mtu kuja kunizuia mtu nisifanye jambo lililokuwa kwenye misingi ya kikatiba. Lakini pia chama chetu kina kanuni, kina kanuni za maadili, kuna kanuni za uchaguzi zinanipa nafasi mimi ya kuweza kuwatafuta wadau mbalimbali, kutafuta watu mbalimbali ambao wanaweza wakasaidia kuweza kupushi hizi shughuli zote za kimaendeleo katika maeneo yetu haya. Hiyo ni haki yangu ya kikatiba, kikanuni, kwa sababu mimi ndo mwakilishi wa watu wa kata Mbezi. Sasa huyo mtu atakayekuja kuzuia mambo ya kikatiba, kama atanizuia before na atakuwa na ushahidi kamili wa barua kwamba alinizuia nisifanye hivyo, basi mimi nitasimama kwanza, nitakitaarifu chama changu na nitataarifu mamlaka nyingine za juu za serikali.
Na kama kiongozi inakuumiza kiasi gani pale unapokuwa umesimamia misimamo yako kwa ajili ya maslahi ya wananchi, lakini inatokea baadhi ya sintofahamu, inakuumiza kiasi gani?
Of course unaumia, lakini huwezi kupata kitu kizuri kama umii. Wewe project kama hii mama ameleta ya kituo cha afya mpaka itakuja kukamilika, naamini inaweza ikachukua kwa takriban bilioni 1. Tumeweka hapa watu wa kata Mbezi na wanaotoka maeneo ya karibu watapata huduma.
Okay.
Lakini pia vitu vingi wewe nadhani unafahamu, no gain, no pain, no gain.
No gain, yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana mtu anaona tu kwamba da jamaa labda jamaa hivi na nini, na mimi nikwambie tu vizuri, laiti kama ungepata nafasi ya kutembelea kata hii ya Mbezi, the way unavyoiona hivi, bado tumeshafungua barabara kwa kujenga madaraja, tuna shule ya sekondari kwenye kata hii. Sasa hivi tupo katika mkakati wa kujenga shule nyingine mbili za sekondari.
Okay.
Tuna zahanati, tuna vitu vingi, tuna shule, madarasa na nini. Bado changamoto zipo, zipo shule nyingine bado tuna changamoto za madawati, tuna changamoto na nini.
Okay.
Lakini wananchi wa kata ya Mbezi wana imani na Rais Samia, wana imani na viongozi wao kwa kuona kwamba zile changamoto zinatatuliwa. Sasa kuumia kwenye kutimiza majukumu yako, mimi sidhani kama ni jambo ambalo mimi kwangu linanikwaza kwa kiasi kikubwa sana. Alafu pia maumivu ambayo hayakuui yanakuacha salama, mimi naamini yanakujenga, unazidi kuwa madhubuti zaidi.
Maumivu mimi nayazungumzia ni kwa maana kwamba unakwamisha jitihada zako za kuwatumikia wananchi wa kata ya Mbezi.
Mimi sikwami. Hivi ni viunzi tunaviruka na kwenda upande wa pili, naendelea na safari zangu. Mara nyingi huwa sikwami. Ninapokutana na kizingiti kama hichi nitakwenda. Kwa mfano hizi shuka, naamini tu kwamba watu watakaa wataweka sawa, vitakuja tu Mbezi, sio shuka na vingine. Lakini pia sio kwamba eti nikate tamaa kwamba eti kuwaomba watu wengine kwa sababu nilizuiwa, wataalamu watakuwa wapokei. Hapana, mimi nitachukua, hata nikipewa x-ray nitakuja nayo hapa, nitaleta. Kwa hiyo mimi siwezi kukwama kwa vizingiti vidogo vidogo kama hivi.
Okay.
Ni vitu vya kawaida vinatokea, mnasigana, mafanya nini. Kwa hiyo kitu kizuri ni kuwa na njia nzuri ya kuvitatua.
Okay. Sawa, mimi nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya hususan kwa wananchi wa kata ya Mbezi kama diwani wao. Lakini pia nadhani wanajivunia kuwa na diwani ambaye kiukweli umenyoka sana. Mimi nikupongeze kwa hilo. Yaani kwenye ukweli wewe umeonekana ni mtu ambaye unasimamia kwenye ukweli, yaani mtu ambaye hufichi, yaani upepesi macho. Tumalize sasa na ila hapa. Mbali na huu mradi mkubwa ambao unatekelezwa hapo, ujenzi wa kituo cha afya cha Msolwa, kuna mradi gani mkubwa tofauti na huu ambao unakuja? Umezungumza hapo awali kuna mnajenga shule nini, lakini nataka mradi ambao uniambie, utuambie mradi ambao umesimama kama huu unasubiri mahitimisho.
Kiukweli kabisa sasa hivi mradi ambao mkubwa ni huu wa kituo cha afya.
Okay.
Japokuwa ipo miradi mingine midogo midogo ya zahanati inaendelea, lakini pia kuna miradi ya barabara kwa upande wa madaraja. Huku kulikuwa na shida ya madaraja, kwa takriban milioni 400 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa madaraja na tumefungua. Tutapita huku utaona madaraja hayo makubwa. Kwa hiyo miradi iliyokuwepo sasa ni midogo. Huu ndio mradi wetu Kubwa. Nje na hapo kuna miradi ya sekta binafsi ya ujenzi wa viwanda vikubwa zaidi ambavyo vitakavyozalisha vioo vikubwa zaidi. Kwa hiyo kata ya Mbezi sasa imekuwa ni mji wa viwanda ambao nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wadau mbalimbali. Mbezi ni salama, kuna viwanja vya makazi, viwanja vya biashara, lakini pia kuna maeneo mazuri ya kuweka viwanda vikubwa vya kati na vidogo, ambao sasa hivi tayari kuna viwanda viwili, kimoja kishaanza kufanya kazi cha kuteketeza taka, lakini kingine cha ujenzi wa vioo kikubwa, nadhani wakati tunakuja pale umekiona, ama tunaweza tukakiona pale ukapata picha mbili tatu, kikubwa sana, kitaanza kufanya uzalishaji mwezi Juni, Julai. Kwa hiyo Mbezi kiufupi kwamba kuna hayo, lakini pia nizungumzie pia kuna amani ya kutosha, ulinzi na usalama wa watu wetu. Zipo changamoto tu mbili tatu mbili tatu hivi, lakini kimsingi kuna amani ya kutosha.
Vipi kuhusiana na ukusanyaji wa mapato kwa kata ya Mbezi? Umezungumzia uwepo wa viwanda vingi ambavyo vipo hivi sasa ambavyo vinafanya kazi na vingine ambavyo vinaendelea kuja.
Ili mimi napenda liwe kipindi kingine, na kwa sababu unaizungumzia halmashauri general, mimi nadhani kwamba yupo mwenyekiti, yupo dedi, yupo mbunge, yupo mkuu wa wilaya, wanaweza wakalizungumzia zaidi hilo.
Yeah.
Siku tukipata hiyo nafasi tunaweza tukazungumzia hilo juu ya mapato ya halmashauri yetu ya wilaya Mkuranga na wingi wa viwanda ambavyo ulivyokuwepo. Lakini in short katika kijiji nani, kata yangu ya Mbezi ambayo ina vijiji 7 na vitongoji 31, sisi binafsi tuna halmashauri zetu za vijiji zina haki ya zina wajibu wa kukusanya mapato kutoka katika ushuru na tozo kwa mujibu wa sheria zetu ndogo ndogo. Hivyo vijiji vinafanya vizuri sana. Zahanati zote unazoziona zimejengwa kwenye kata yangu ya Mbezi zote zimeanza na pesa za mapato ya ndani za vijiji. Vijiji vinakusanya fedha ndio zinaanza kujenga mradi. Kwa hiyo zote ulizoziona tuna zahanati 7, lakini 2 zimeshaanza kufanya kazi. Zahanati 2. Zahanati 5 hazijaanza kufanya kazi. Hizi 2 mimi nimezikuta. Hizi 5 ndizo ambazo sasa tupo katika hatua za mbalimbali. Na kuna tulizokuwa tumemaliza, tupo kwenye hatua ya kumaliza, bado kufungua. Zipo 2, kuna nyingine tulizokuwa tumemalizia tushapaua, kuna nyingine ziko hatua za gebo. Mpaka sasa sina zahanati hata moja, ujenzi wa zahanati ambao uko chini kwenye msingi. Yote tushakuwa zipo juu. Zimefanywa na fedha za mapato ya ndani ya halmashauri kuu ya kijiji, sio halmashauri kuu ya wilaya, halmashauri kuu ya kijiji. Kwa hiyo kwa ukusanyaji wa mapato kiukweli kabisa kwa upande wangu mimi katani uko vizuri. Lakini pia hata juzi tu hichi kijiji cha Msorwa tunachoongelea, wamenipa taarifa wanakwenda kutatua tatizo la ujenzi wa vyoo kwa mapato yao ya ndani katika shule ya msingi Msorwa. Kwa hiyo watajenga vyoo pale kwa ajili ya watoto zaidi ya matundu 10, wamenieleza.
Sawa, pengine zungumza sasa la mwisho la kushare na Watanzania, pengine na wananchi wako wa kata ya Mbezi na pengine na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Manara TV, chochote cha kushare nao ambacho unahisi kina haja ya kuwafikia na hujakizungumza.
Mimi sina la zaidi. Kama yapo ambayo sijapata nafasi ya kuzungumza nitayazungumza kipindi kingine.
Okay.
Karibuni sana katika kata ya Mbezi, watu wa Manara TV.
Tunashukuru sana.
Lakini kipekee kabisa mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na nimpe salamu zangu, salamu zetu sisi watu wa kata ya Mbezi. Watu wa kata ya Mbezi wamenituma nimpongeze na wanamwombea dua asubuhi, mchana na jioni, kuhakikisha kwamba anakuwa na afya njema, anakuwa imara kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wote. Yeye watu wa kata ya Mbezi sisi, jitihada zake mama kwa kututatulia changamoto ambazo zimetuzunguka zimeonekana kwa wazi. Madarasa yamefika, kituo cha afya tunacho. Viongozi wetu wa ngazi za chini wanasimamia vizuri utekelezaji wa ujenzi wa zahanati na shule. Madarasa tumepata, lakini pia tuna madaraja. Madaraja ambayo yaliokuwa yanatusumbua kwa kiasi kikubwa yote yametengenezwa sasa. Zipo changamoto ndogo ndogo, barabara bado hivi. Tuna imani kwa utekelezaji huu hizo nyingine zitatatulika baadaye.
Shukrani sana.
Nashukuru, asante sana.
Na mtazamaji wa Manara TV, haya ilikuwa ni mahojiano maalum na diwani wa kata ya Mbezi iliyopo halmashauri ya wilaya Mkuranga mkoani Pwani. Na sisi tulikuja hapa kwenye kituo hichi cha afya cha Msolwa Kujua ufafanuzi zaidi ama kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na kile ambacho kwa kimejitokeza hapo awali. Na Mheshimiwa diwani hapa Rashidi Selungu ameweza kuweka sawa kile ambacho kilichotokea hiyo siku, lakini ameweza kuzungumzia kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na mkuu wa wilaya. Hapa anamzungumzia Bi Khadija Nasri, na amesema kwamba yeye kwa upande wake hana tofauti kwa sababu wote wanajenga nyumba moja, kwa maana ya kwamba wote wapo kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na tumeweza kuzungumza mambo mengi sana hususan kwenye utekelezaji wa mradi huu mkubwa ambao tupo kwa hivi sasa, utekelezaji wa ama ujenzi wa mradi wa kituo cha afya cha Msolwa ambacho kipo katika hatua za mwisho kama sikosei. Ya, kikweli ni kazi kubwa ambayo inafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba sekta ya afya inazidi kuimarika kila kukucha. Lakini pia sitaishia kuzungumza hapa na Mheshimiwa diwani, nahitaji nimtafute mkuu wa wilaya Bi Khadija Nasri, naye atupe ufafanuzi wake kuhusiana na kile kilichotokea, kwa sababu tunafahamu ni vitu vingi sana tunatamani kuvifahamu kuhusiana na sakata hili, kwa sababu pengine huu mzozo ambao unaendelea kati ya madiwani, watendaji na mkuu wa wilaya unawaathiri kwa namna moja ama nyingine wakazi wa kata hii ya Mbezi iliyopo halmashauri ya wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani. Na nikufahamishe tu kwamba tupo katika juhudi za kumtafuta mkuu wa wilaya naye atuweze kutupa ufafanuzi wake kuhusiana na kile ambacho kilichotokea. Mimi naitwa Yusuf Joel, hii ni Manara TV. Tukutane wakati mwingine. Nyuma ya kamera ilikuwa ni Amani Ndimbo. Kunako peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Manara TV, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment taarifa zote ambazo tunaendelea kuziweka kupitia YouTube channel ya Manara TV.